Lakini kama nitawaona ni wachezaji wana quality kweli kweli, watakuwa wana ubora, Simba anaweza kwenda kumpa ushindani Yanga msimu ujao. Na ukiangalia ubora wa mwalimu kwangu mimi na uona msimu uliopita ulikuwa mkubwa kuliko wachezaji. Yaani mwalimu msimu uliopita ame outshine performance ya wachezaji wake kwa sababu yeye alikuwa anaonekana game plan yake ndio inaibeba timu.
Mbinu zimetumika zaidi.
Unajua ukienda kwenye timu yenye quality kubwa, kuna muda ubora wa mwalimu ni ngumu nyinyi kuona, labda yani utulie kweli uconcentrate ndio utagundua kwamba hii yote ni product ambayo mwalimu ameitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini ukienda kwenye timu kama Simba msimu uliopita ambayo ilikuwa ina wachezaji wa ndani ambao ukijumlisha na wachezaji waliowasajili kutoka nje, quality yao, ubora wao ulikuwa sio mkubwa hivyo. Kwa muda mwingi tu tunaona game plan ya mwalimu kwa urahisi inafanya kazi kwa sababu quality ya Simba ilikuwa iko chini. Ila this time kama quality ya Simba iko juu kwa maana ya wachezaji kwanza, mimi naamini kwa game plan nzuri ambazo yuko nazo mwalimu wao nimeziona msimu uliopita, inawezekana wakaenda kweli kucompete msimu huu vizuri zaidi kuliko msimu uliopita. Na vice versa is true. Garbage in, garbage out. Kama quality ndo ungaunga mwana tena na msimu huu, kuna uwezekano ukaenda kutokea gap kubwa kati ya mtu atakayeenda kuongoza ligi na atakayemfuatia nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi naamini FADLU ni mwalimu mwenye ubora mkubwa, isipokuwa ninachelea kumhukumu kwa sababu tu sijawaona wachezaji ambao wameingia sasa hivi kwenye timu wana ubora kiasi gani.
Sawa.